Kama kuna kitu ambacho kinahitajika sana katika dunia leo ili uweze kuishi maisha ya amani na furaha, basi ni kuwa na tabia ya kuridhika. Watu wengi sana wanaishi maisha ya stress, wanaishi maisha ya kutokuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu hawaridhiki na yale maisha ambayo Mungu amewajalia kuwa nayo. Watu wengi sana wanaishi maisha ya kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuridhika. Kwa hiyo leo nataka tuone namna gani ambayo kuridhika unaweza ukakusaidia wewe kuweza kuishi maisha ya furaha na maisha ya amani. Mtu ambaye anaridhika, namba moja, ni mtu ambaye anaishi maisha ya amani. Namba mbili ni mtu ambaye aishi maisha ya kushindana. Namba tatu, mtu anayeridhika ni mtu ambaye ana kiwango kidogo sana cha msongo wa mawazo au ana kiwango cha kawaida cha msongo wa mawazo. Lakini ukiwa hauridhiki, maana yake ni kwamba utakuwa hauna amani, lakini pia matokeo yake ni kwamba utakuwa na kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo, lakini matokeo yake pia ni kwamba maisha yako yote utakuwa unashindana na watu wengine. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuridhika, kwa sababu aina ya kazi ambayo unaidharau, unaiona ni kazi ya isiyokuwa na maana, unaona ni kazi ambayo haina maslahi. Kuna watu wengi ambao ni ndoto yao kuwa na kazi ulionayo. Pia aina ya biashara ambayo unaidharau, unaona inakupa faida kidogo, kuna watu wengi sana wanamuomba Mungu awe na biashara kama ya kwako. Wewe kuwa na afya njema, unaweza ukapumua, unaweza ukala vizuri, unaweza ukaishi vizuri kwa afya vizuri. Kuna watu wengi ni ndoto yao kuwa na afya ulio nayo. Kuna watu wengi, wengi tunapozungumza wakati huu wanapumulia mashine, wapo kwenye hospitali makubwa huko, wanatafuta afya. Hao watu wako radhi wapoteze kila kitu ili wawe tu na afya walionayo. Kwa hiyo kuwa tu na afya ni jambo ambalo linatosha kabisa kumshukuru Mungu na kuridhika. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha ya amani, maisha yasiyo na stress, jifunze kuridhika, jifunze kufurahia na kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo Mungu amekupa. Badilisha fikra, badilisha.